Ifikapo tarehe 5 Novemba, dunia huadhimisha siku ya tsunami duniani, ambapo elimu inatolewa kwa umma ili kujua namna gani tsunami inatokea na jinsi wanaweza kupata hizo taarifa na kuzitumia ipasavyo ili kuweza kupunguza madhara ambayo inaweza yakasababishwa na tsunami. Hii imetokana na makubaliano ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusiana na tsunami kwamba kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi Novemba kuwe kunatolewa elimu kuhusiana na tsunami ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa na tsunami katika pwani za Bahari ya Hindi na duniani kote. Lakini maana ya tsunami, tsunami ni mfululizo wa mawimbi makubwa ya maji yenye urefu unaofikia mita 30 na yanasafiri kwa kasi inayofikia kilomita 950 kwa saa. Na mawimbi haya husababishwa na matukio mengine mbalimbali. Kwa mfano, matetemeko chini ya ardhi, maporomoko chini ya ardhi baharini, ambayo husababisha sehemu kubwa ya maji kuhama kwenda sehemu nyingine, na hivyo katika kujaza ile sehemu ambayo maji yamehama, maji hulazimika kusafiri kwa kasi kubwa sana, ambapo mwisho wa siku ndio inazaa yale mawimbi ya tsunami. Na mawimbi yale yanasafiri kwa kasi kubwa sana, kama nilivyosema ni kilomita 950 kwa saa. Na niseme tu kwamba kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu, utayari kwa wimbi la tsunami, na limekuja muda mwafaka kwa sababu tukiangalia katika pwani yetu hii ya Afrika Mashariki kwa ujumla, matukio ya matetemeko yameendelea kuongezeka. Kwa mfano, tarehe 2 Agosti, Tanzania, mkoa wa Pwani baharini, lilitokea tetemeko ambalo lilileta taharuki kubwa na watu kuwa na wasiwasi juu ya tetemeko ambayo inatokea baharini, na labda huenda lingeweza kusababisha tsunami. Jina lenyewe tsunami limetokana na maneno mawili ya Kijapani ambayo ni su kwa maana ya bandari, alafu nami kwa maana ya mawimbi. Kwa hiyo neno tsunami asili yake ni Japani. Sasa tsunami kama ilivyo kawaida haitokei mara kwa mara, lakini inatokea ghafla na inakuwa na madhara ambayo ni makubwa sana. Lakini ili katika kukabiliana na hilo changamoto, huwa tunachukua mazoezi mbalimbali kwa maana ya kutoa elimu katika mfumo mzima wa utoaji tahadhari ya tsunami. Na hapa tunaposema mfumo mzima wa utoaji tahadhari ya tsunami, kwanza tunazingatia wale ambao wapo katika mazingira hatarishi ya tsunami. Kwa hiyo wanatakiwa wenyewe kwanza waelewe kwamba hii tsunami ni nini na wachukue hatua gani endapo tsunami itatokea. Kwa mfano, katika huu ukanda wa Bahari ya Hindi, kupitia kamisheni maalum inayoshughulika na haya masuala inaitwa Intergovernmental Oceanographic Commission, IOC, ambayo ipo chini ya shirika la Umoja Mataifa UNESCO, wana ratibu zoezi hili zima la mfumo wa tahadhari ya tsunami. Na baada ya kuona kwamba matukio haya yamezidi kuwa mengi, kwa kuchukua ule mfano wa tukio la tsunami ya 2004, basi wameunda mfumo. Nchi zote ambazo katika ukanda wa bahari umeundwa mfumo ambao unasaidia kutoa tahadhari hii ya tsunami, na kwa kuzingatia vituo vya kikanda ambavyo vipo vitatu. Kuna India, kuna Indonesia na Australia. Hivyo vituo vya kikanda vinashirikiana na nchi zingine zote ambazo zipo katika ukanda wa bahari ya Hindi, Tanzania ikiwa mojawapo. Kwa hivyo tumekuwa tukitoa elimu. Elimu ile inatolewa kwa wadau wengine husika katika nchi zetu hizi ambazo zipo katika ukanda. Kwa mfano Tanzania kuna wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuna testi mifumo ya mawasiliano kati ya vituo vya kikanda na sisi Tanzania, kwa maana ya Tanzania Meteorological Authority, maana ya mamlaka hali ya hewa. Sisi ndio kama kituo pekee cha kutoa taarifa za tsunami hapa nchini. Lakini vile vile tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu tsunami ni janga ambalo linaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na majanga mengine. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana kwa kufuata miundo ambayo iliyopo ndani ya ofisi ya uratibu wa maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hivyo kwa hapa Tanzania tuko vizuri kiasi ambacho tunaweza kukabiliana. Hata hivyo bado elimu inahitajika itolewe kwa wadau mbalimbali kwa sababu swala la tsunami sio la mara kwa mara. Pamoja na hayo, mamlaka hali ya hewa pamoja na wadau wengine tutaendelea kutoa elimu ili kuelewa hili janga la tsunami, kwa maana ya kwamba namna gani wanaweza wakapata zile taarifa, lakini kuchukua hatua stahiki endapo tsunami itatokea na taarifa kusambazwa na mamlaka hali ya hewa, ili wadau wengine wote waweze kuchukua hatua na kupunguza madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na tukio la tsunami.